Hatua wabunge kutaka kupewa marupurupu ya kulala Nairobi wanapohudhuria vikao vya bunge imezua hisia tofauti nchini. Imebainika kuwa kupitia tume ya kusimamia huduma za wabunge PSC, wabunge wanataka walipwe marupurupu ya shilingi 96,000 kila wiki ya kulala jijini Nairobi, licha ya kuwa wengi wao wana makazi yao hapa.
Imebainika kuwa tume ya kusimamia huduma za wabunge PSC inataka wabunge wote 416 wawe wakilipwa marupurupu ya kulala jijini Nairobi ya kati ya shilingi 18,200 na shilingi 24,000 wanapokuwa wakihudhuria vikao vya bunge. Wabunge huhudhuria vikao vya wabunge kuanzia siku ya Jumanne hadi siku ya Alhamisi. Hii inamaanisha kuwa watapokea marupurupu hayo ya kulala jijini kwa siku 4 licha ya kuwa wana makazi yao jijini Nairobi.
Wakiwa wameona kuna jambo ambalo tunaweza kupatiwa na likatusaidia, tutalikaribisha. Lakini sisi wenyewe hatuja kuwa na maoni yote ambayo ama nia yote ya kuwa tujilimbikize ma allowance mengi mengi.
Ni sawa kutulipa house allowance. Hiyo ya night allowance mimi sijaambiwa kwamba nitalipwa. Kwa hivyo siwezi kujua, na pia sijui ni nani ambaye alipendekeza tulipwe hiyo night allowance, na italipwa kwa muda gani, kwa sababu ikiwa wataweza kulipa house allowance itakuwa hakuna haja ya night allowance. Ushaona, house allowance unalipwa inafidia ile mambo yako ya malazi na kila kitu.
Endapo pendekezo hilo litaidhinishwa, kila mbunge atakuwa akipokea takriban shilingi 96,000 kila wiki na hadi shilingi 384,000 kila mwezi kama marupurupu ya kulala jijini Nairobi. Juhudi hizi za wabunge zimewakera wananchi.
Pesa wasipewe kwa sababu sahii Wakenya wanalala hata njaa. Kuna wenye wanalala njaa, hata mashule mengi ukiona kwa TV hata bado hakuna hata classrooms nini, na mtu anataka pesa ongezwe.
Tunakataa ufisadi ambayo inataka kufanywa ama hujuma ambayo inataka kufanywa na wabunge. Sisi tunajua milioni 2 tumewapea ni sawa sawa. Hawezi kusema wanataka sitting allowance, standing allowance, walking allowance, sleeping allowance. Sasa na wananchi wanapata tabu.
Njama hii mpya ya wabunge inawadia wiki chache baada ya wabunge kufanikiwa kujitengea malipo ya marupurupu ya nyumba ya shilingi 250,000 kila mwezi. Walilipwa malipo hayo yaliyojumuisha malipo ya kuanzia mwezi wa Oktoba mwaka jana. Hatua hiyo ililazimu tume ya kutathmini mishahara ya wafanyakazi wa umma SRC kwenda mahakamani kupinga marupurupu hayo ya nyumba. Ingawa mahakama ilisimamisha malipo hayo, kesi bado haijaamuliwa. Vincent Oduor, NTV.